Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu kwa mara nyingine, karibu kwenye chaneli yako penda kabisa, chaneli ambayo inakupa habari motomoto, habari za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu wachezaji ambao tayari washajiunga kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans licha ya dirisha dogo la usajili kufungwa tarehe 15 mwezi huu wa kwanza mwaka 2025. Na nikwambie tu kwamba mpaka hivi sasa Young Africans imewatambulisha wachezaji wawili, lakini kuna wachezaji ambao tayari washaingizwa kwenye mfumo wa usajili ila bado hawajatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Pengine unaweza ukajiuliza maswali, I mean unaweza ukajiuliza maswali mengi na mengi zaidi. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, nikombe au nikusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa kabisa kuichagua BeaTV, channel ambayo inakupa habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Ya bwana, Young Africans tayari kama tulivyo kwamba imewasajili wachezaji wawili ambao tayari ishawatambulisha katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, ambaye mchezaji wa kwanza kabisa ambaye alitambulishwa mwezi wa 12 ni huyu hapa mwamba ambaye anaitwa Israel Patrick Mwenda kutoka Singida Black Stars kwa mkataba wa miezi 12, ambaye atadumu katika kikosi cha wananchi Young Africans kwa miezi 12, ambaye ametua katika kikosi hicho cha wananchi Young Africans kwa mkopo wa miezi 12, yani mkataba wa mwaka mmoja. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye tayari yeye ashatambulisha takriban wiki moja imepita ni mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Jonathan Ikangalombo mwenye umri wa miaka 22, ambaye tayari ni mwananchi na ashaanza kupiga mazoezi na wenzake au ashaanza kupiga mazoezi na kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, ambaye alitambulishwa katika kikosi hicho cha wananchi Young Africans na atadumu au atakaa kwenye kikosi cha wananchi kwa mkataba wa miaka miwili mpaka 2027. Huyo hao ndio wachezaji ambao tayari wameshatambulishwa katika kikosi cha wananchi Young Africans. Nadhani wananchi au mashabiki pamoja na wanachama wa Young Africans wote washawafahamu wachezaji hao ambao ni Israel Patrick Mwenda pamoja na Jonathan Ikangalombo. Lakini nikwambie tu kwamba kuna usajili wa maana kweli kweli, usajili wa wachezaji wawili ambao tayari Young Africans ilimalizana nao kitambo sana, takriban mwishoni mwa mwezi wa 12, na wakaingizwa kwenye mfumo wa usajili na TFF, na hivyo sasa tayari ni wananchi, tayari wanatambulika kama wananchi. Hivyo nikwambie tu kwamba muda wowote kuanzia hivi sasa mashine hizo zitatambulishwa au zitawekwa wazi kabisa na wananchi pamoja na wanachama wa Young Africans watawafahamu wachezaji hao ni akina nani. Sasa ni kama nakuibia siri au nakupa sasa mtazamaji wetu wa BeaTV, kwa sababu umekuwa na bahati kubwa sana kuichagua BeaTV, kwa sababu ni channel ambayo inakupa habari za kiusajili ambazo zipo, yani zina ukweli ndani yake, ambazo hazina chenga chenga kweli kweli, kwa sababu umechagua njia sahihi. Nikwambie tu kwamba Young Africans imemalizana na mashine ya kazi. Huyu ni mchezaji wa zamani ambaye amedumu kwenye kikosi cha Azam FC, kwenye kikosi cha Under 20 kwenye klabu ya Azam FC, na wengi wachezaji watazama, mashabiki wengi hawamfahamu kutokana na mchezaji huyu amekulia nje baada ya kutoka Azam FC na kutua na kutoka katika kikosi hicho cha Azam FC na kwenda nchini Oman kwa ajili ya kuendeleza au kukuza kipaji chake. Huyu anacheza kama kiungo hatari kweli kweli, anacheza kama kiungo mkabaji. Huyu ni mashine kweli kweli. Young Africans wamepata mashine kali kweli kweli ambayo inaenda kusaidizana na Dr. Khalid Aucho Mudathir Yahya katika eneo la kati, dimba la kati la uwanja, ambaye mchezaji ambaye Kiwango kikubwa kuliko kwamba timu ya Young Africans imemsajili kiungo Clefen Hamdun Fini, mchezaji ambaye ameshawahi kupita au kucheza katika kikosi cha Azam FC. Huyu ni kiungo ambaye anaitwa Kelvin Hamdun, alikuwa anacheza nchini Oman na sasa ni mwananchi, na sasa ni green na yellow, na sasa ni kijani na njano, na sasa ni mwananchi. Tayari mwamba huyo ameshasaini mkataba wa miaka 3, ambaye huyu ni Mtanzania ambaye amekulia katika kikosi cha Azam FC na baada ya hapo akaamua kwenda Oman kwa ajili ya kukuza kipaji chake kama nilivyokuambia hapo awali, na sasa ni mwananchi kwa mkataba wa miaka 3 na ameshaingizwa kwenye mfumo wa usajili. Hivyo licha ya dirisha dogo la usajili kufungwa, lakini mchezaji huyo yeye tayari ashaingizwa kwenye dirisha, I mean kwenye mfumo wa usajili, na muda wote kuanzia hivi sasa Young Africans itamweka wazi, Young Africans itamtambulisha rasmi na kuwa mchezaji halali wa kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Mwamba huyu ambaye anakuja kusaidizana au kuongeza nguvu katika dimba la kati, kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, kuja kusaidizana na Mudathir Yahya Basi, Dr. Khalid Aucho, lakini pia Duke Abuya, mwamba kutoka Kenya, na huyu ni raia kutoka nchini Tanzania, tayari ameshajiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Nikwambie tu kwamba muda wowote kuanzia hivi sasa, mtazamaji wetu wa BeaTV, mwamba huyo atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye amewasumbua sana au amevisumbua sana vichwa vya uongozi wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia mashabiki pamoja na wanachama wa soka kutoka nchini Tanzania au mimi na lakini pia na mashabiki wa Young Africans pamoja na wanachama wa Young Africans walikuwa wanatamani kumuona mwamba huyo anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kutokana na performance yake bora kabisa, kutokana na kiwango chake kizuri sana ambacho amekuwa nacho akiwa na kikosi cha AC Maniema ambayo inashiriki ligi kuu ya DRC ya Congo. Nadhani wengi mnamfahamu kutokana na tetesi za usajili ambazo zilikuwa zinapita ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia kwenye usajili wa dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu wa 2023-2024, mwamba huyo alikuwa anatajwa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, lakini mambo yakaja yakavurugika na wananchi wakaamua kuachana na dili hilo. Ni sasa ni kwamba Young Africans mwamba Xavi Onoya mwenye umri wa miaka 22 ambaye amefikisha miaka 22 mwaka huu 2025, ni kwamba inasemekana kwamba jina namba moja kwenye kiungo wakati Xavi Onoya Sangana ambaye dirisha kubwa atabaki na mkataba wa mwaka mmoja pale AC Maniema ya DRC ya Congo baada ya kujaribu mara kadhaa kupata saini yake bila ya mafanikio. Young Africans katika dirisha kubwa majeshi yao yote watayahamishia Maniema kuhakikisha au kuweza kupata saini ya kiungo huyo wakati ambaye anakipiga katika dimba la kati. Nikwambie tu kwamba ambaye alishauambia uongozi wa AC Maniema kuwa anataka changamoto mpya nje ya DRC ya Congo au nje ya kikosi cha AC Maniema, yani kutoka nje ya DRC ya Congo na kutafuta changamoto katika nchi zingine sasa ndani ya Afrika Mashariki. Kupungua kwa ukatili wa mkataba wake ndiyo nguvu ambayo imewafanya Young Africans kuendelea kumweka kwenye A listi A ya viungo wao wakati dirisha kubwa la usajili linakuja, wakati dirisha kubwa la usajili linakaribia. Nikwambie tu kwamba mtazamaji wetu wa BeaTV, kwa nini mwamba huyo Xavi Onoya walikuwa Young Africans hawataki kumsajili? Ni kwa sababu mchezaji huyo alikuwa na mkataba wa miaka 2. Hivyo Young Africans wameamua kuvuta time, wameamua kuvuta muda ili mkataba wake uendelee kupungua, mkataba wake uendelee kupungua na thamani ya mkataba iendelee kupungua ili wananchi wamchukue kwa urahisi kabisa mwishoni mwa msimu huu. Huyu anaitwa Xavi Onoya Sangana mwenye umri wa miaka 22, one of the best midfielder, tena katika umri mdogo sana kabisa, mwamba ambaye ni hatari kweli kweli, mwamba ambaye anaimbwa na kuimba kutokana na performance yake bora kabisa, kutokana na performance yake nzuri kabisa ambayo amekuwa nayo akiwa na kikosi cha AC Maniema. Na huyu ndiye mchezaji tegemezi katika kikosi na huyu ndiye mchezaji ambaye alikuwa ni tegemezi katika kikosi cha under 20 mwaka 2021 akiwa na kikosi cha DRC ya Congo. Huyu anakipiga katika kikosi cha AC Maniema Young Africans ambayo walikuwa na mwinda kweli kweli kwenye msimu, mwishoni mwa msimu jana, msimu wa 2023-24 bila mafanikio yoyote kutokana na mkataba wake, alikuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Hivyo ifikapo mwishoni mwa msimu huu mwamba huyu atakuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja, hivyo atapelekwa au atachukuliwa kama free agent kutoka kwenye kikosi cha AC Maniema, au mkataba au thamani yake ya mkataba itapungua. Hivyo Young Africans itakuwa na urahisi mkubwa kabisa wa kumchukua mchezaji huyo na kuja katika kikosi cha wananchi, kutokana na mchezaji huyo kuambia uongozi wa DRC ya Kongo kwamba anataka akatafute changamoto sehemu nyingine, anataka akatafute changamoto nje ya DRC ya Kongo, lakini pia anataka akatafute changamoto nje ya kikosi cha AC Maniema, na ameweza kutaja kwamba anataka aibukie katika soka au katika ligi za Afrika Mashariki, kutokana na wachezaji kutoka DRC ya Kongo wameonekana kuvutiwa sana na ligi ya NBC Premier League. Tumeona Jonathan Ikangalombo ambaye tayari ashatambulishwa kutoka AC Vita Club, lakini pia tumemwona Shadrack Boka Isaka Isaka ambaye alijiunga na kikosi cha wananchi msimu wa 2024-25, Maxi Mpia Nzengeli ambaye alijiunga na kikosi cha wananchi msimu wa 2023-24. Wameonekana kuwa na performance bora kweli kweli. Fiston Kalala Mayele ambaye amepata ufalme wake mkubwa sana akiwa kwenye soka hili hili la Tanzania. Hivyo wachezaji wengi kutoka ukanda wa kati kutoka DRC ya Kongo wameonekana kuvutiwa sana na ligi ya DRC, ya ligi ya NBC Premier League, na kila wakitua katika ligi kuu ya NBC Premier League wameonekana kuwa na kiwango kikubwa sana, kiwango bora kweli kweli. Ni jambo la kusubiri na kuona Young Africans kama nilivyokuambia hapo kwamba mwamba tayari ambaye anaitwa Kelvin Hamdun kutoka ambaye alikuwa anakipiga Oman tayari ashajiunga na kikosi cha wananchi. Jambo linalosubiriwa ni Chavi Onoya. Baki nasi ni kusii kama ni mara ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusii usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe.